Sema nini? Anambia semeni Allahumma assalamu alaykum dara qaumin mu'minin antum sabiqun wa nahnu insha Allah bikum lahiqun. Nasallu Allah an yaghfira lana wa lakum. Nasallu Allah al-afwa wal-afiyata fi din wa dunya al-akhirah. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Haya yote kuonyesha kwamba inafaa kufanya ziara na dua hii. Mtume sallam anatuambia hadithi ilipokuwa na Mu'aqal bin Yasar radiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Yasin qalbu al-Quran, Yasin ni moyo wa Quran. La yaqra'uha rajulun yuridu Allah wad dar al-akhirah illa ghafara Allah lahu. Yasin ni moyo wa Quran, haisomi mtu akawa hajakusudia isipokuwa amemkusudia Mwenyezi Mungu na kuikusudia nyumba akhera, isipokuwa Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake mtu huyo. Akasema faqra'u ala mautakum, faqra'uha ala mautakum, isomeni sura Yasin kuwasomea maiti zenu. Na sisi tuliisoma Yasin kule makaburini, na hapa tumesoma majina ya Mwenyezi Mungu, Asmaullahul Husna. Yote haya yanatakiwa kufanywa katika Uislamu wetu na dini yetu. Na yote hii ni kuonesha kwamba malezi yakiwa mazuri, watoto watawakumbuka wazee wao, kama alivyotangulia hapa Sheikh Muhammad. Lakini ukimlea mtoto vibaya, basi matunda yake yatakuja kwa ubaya kwako wewe mwenyewe mlezi. Na kataja haya hapa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu amekwisha kuhukumu, ameshakuhukumu na ameamrisha kwamba hapana wa kuabudiwa, msimwabudu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, na kwa wazazi wawili kufanyiwa ihsani. Alafu akaendelea kusema wala tanharhuma, usiwakemee wazee wako wawili, ukawa mdomo wako uko juu, wakikuita tu umeshapandisha sauti yako juu, kwa vile ushakuwa na hadhi na cheo, ni mwalimu au ni mkubwa katika nyanja yoyote ile, ikawa sasa wewe sauti yako iko juu kuliko mzazi wako. Akasema imma yablughanna ahaduhuma imma yablughanna ahad indaka alkibar, inawezekana mmoja wao akafikia kwa kweli hali ya kuwa ameshakuwa mtu mzima, ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au watu wawili kwa umewawahi wazazi wako hapo, fala taqul lahuma uffin, sio kasema neno uff, kilima cha chini kabisa, lao na kuita kabuna huyo anaanza sasa, wala hujasema neno tumeguna tu. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha na hilo. Wala tanharhuma, wala usiwakemee, waqul lahuma qawlan karima, kisema kuambia wazee wako tafuta neno zuri, neno lilokuwa tukufu kabisa. Mtume sana anatuambia alkalimatu tayyiba sadaqa, basi na sadaka hiyo ukiitoa kwa mzazi wako ni babi aula, ni bora zaidi. Kisema na mzee wako hakikisha kabla hujasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, aseme khairi. Mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme khairi au anyamaze. Ukitaka kusema na mzee wako fikiri vizuri sana, hakikisha unalolisema neno la haki na litakupelekea wewe kupata thawabu. Kubali kuwa dhalili siku zote kwa wazee wako, wala hutojuta. Akasema wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, kuwa wafunike wazazi wako wawili kwa ubawa wa udhalilifu ambao unatokana na rehema na sikitiko. Waqul lahuma waqul rabbi irhamhuma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme Bwana wangu warehemu wazee wangu hawa kama mimi walivyonilea nilipokuwa mdogo. Na ndio haya sasa watu wamejikusanya, wanaombea wazee dua, wanaombea wazee wao dua. Na haya yote ukiyafanya, jua na wewe utafanyiwa, na ukiyawacha usije ukashangaa kaburini kwako ukawa unasubiri zawadi usiipate, kwamba wewe hukupita kwenye mapito haya. Kwa sababu Mtume sana ametuambia albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi hazisahauliwi, wadayanu la yamutu, na mlipaji ni Mwenyezi Mungu hafi.
Imal ma shi'ta, fanya utakayo, fanya utakalo wewe katika unataka kufanya. Kama tadinu tudanu, kama utakavyofanya utafanyiwa. Kwa hivyo mkijikusanya mkaombea wazee wenu waliotangulia kwa dua, mkawarahamu kuwasomea Qur'ani, mkawasomea na halili, mkawasomea na tasbihi na askari chungu mzima, na mkanuilia thawabu hizo Mwenyezi Mungu awafikishie maiti zenu, basi na nyinyi jueni, chukueni bishara, mkija na nyinyi kuingia makaburini, watoto wenu na mlioacha nyuma watakufanyeni haya haya kama nyinyi mlivyowafanyia wazee wenu. Na hayo ndio matarajio yetu sisi, tuende nayo haya hivi hivi mpaka kisimame kiyama. Tusitupe mwendo huu. Huu ndio mwendo aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumeona vijana wamesema maulidi, wamesema kasida kwa shime. Kuja vijana hapa, sijui jeshi lile ndipo kambi yake kwa wapi, limekuja hapa na kwa ushujaa kabisa, umetuonyesha kwamba kumbe Waislamu hakukaa legelege, wamekaza na walimu wa madrasa. Inatakiwa tu mazoezi vijana kama vile, sio onekana wanakaa wanasoma kasida, wanasoma Qur'ani na kukaa misikitini tu, kwamba wako tayari wakati wote pakitokea mapambano. Waislamu natakiwa katika mazoezi kama Mtume sana kahimiza watoto wa Kiislamu wafundishwe kurusha mishale, kahimiza watoto wa Kiislamu wafundishwe kuogelea baharini. Hata kama hakuna bahari hapa, inaweza kutokea maziwa, mito, mtu kama hajui kuogelea unaweza ukavuka upande pili ukajinusuru kumkimbia adui. Sasa ukiwa hujui kuogelea utakuwa ni mwenyewe uzembe wako. Kwa hivyo ni watoto lazima wafundishwe mambo kama haya. Kwa hivyo walimu waliochukua jitihada kuwafundisha watoto hawa, Mungu awajaze kheri. Na hawa watoto mafundisho haya wayatie akilini mwao, wafanyie kazi, na masomo ndio yawe mbele zaidi, masomo yawe ndio yametawala zaidi. Na aliyosema Sheikh Muhammad hapa kwamba kasida sasa zimekuwa hazijulikani ni msondongoma, ni unyago, ni chakacha, ni kitu gani, ili mradi sokomoko sasa hivi katika mambo haya. Na wahuni hao kama alivyosema Muhammad, hao ni wahuni ndio wasababisha matatizo haya. Kwa hivyo tuchukue hadhari katika madarasa zetu, tuwe na heshima. Uislamu huu una heshima hali ya juu, tuuchunge Uislamu wetu. Sisi hatukuuomba huu, Mwenyezi Mungu aturuzuku, katupa neema kubwa hii ya Uislamu. Tuyachunge haya mambo. Hafla zetu, hadhara zetu, tusichanganyike baina ya wanaume na wanawake. Vitu hivi, vyombo hivi vinachukua, tunapata kutukana na maadui zetu, na pia tutakuwa tunapata dhambi ikiwa tunanyamaza sisi. Leo tutachanganyika hapa wanaume na wanawake. Tukae kama desturi, wanawake wakae mbali na wanaume wakae mbali, tusichanganyike. Sio katika hadhara tu, basi mpaka katika zefe. Kama kuna zefe pia tufate taratibu hizo. Na haya yote yana athari. Nimewaambia hapa kina ustadhi hapa Rajab, hizi zefe zina maana. Kuna watu wanasilimu kwa sababu ya zefe hizi zafa hizi. Tumekwenda kule Masange kwa Sheikh Ramadhani Sungu, tukamsikia anasema kwamba wanasilimu watu mara nyingine wanne watano, sababu nini? Ni zefe. Wala hakushawishiwa mtu kwamba njoo ndani ya Uislamu, ingia silimu, yeye mwenyewe anaathirika. Hizi lisanul hali afsahu min lisani maqali, afsahu min lisani maqali. Lisanul hali ndio hii. Hii hali tu inaonyesha mtu mwenyewe analalamika, anasema hawa watu mbona wanafanya mambo yao, hakuna vurugu, hakuna fujo, hakuna kumkera mtu, wanakwenda na adabu. Inamvutia mtu kufahamu hawa watu kwa nini wanafanya hivi. Ikiwa ataona mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mwisho ataona hapana, ngoja niwafuate hawa watu, niwaulize sasa hili jambo ni jambo gani walifanya wao. Kwa hivyo wakitufuata wataupata ukweli na watajua haki ilipo. Kwa hivyo haya yote yana athari, yamewekwa na ulamaa kwa maksudi. Maulidi yamewekwa na ulamaa kwa maksudi. Dhikiri zimewekwa na ulamaa maksudi. Zafa hizi, kila jambo letu, samai, zamuni, zote hizi zina athari. Watu wanaathirika, wanaingia ndani ya Uislamu tena kwa wingi sana. Dufu hili lilopigwa hili pia linawavuta watu wanaingia ndani ya Uislamu, sababu ni dufu. Ala, kumbe ndani ya Uislamu kumbe zipo ngoma, zipo ngoma, lakini zina adabu yake ngoma zetu, sio kama ngoma hizo nyingine za kihuni. Kwa hivyo mtu anakuta ndani ya Uislamu yale anayoyataka ambayo kabla Uislamu alikuwa akiyafanya ndani ya Uislamu atayapata, lakini kwa njia ya uhalali na adabu.
Na yale ambayo Uislamu inakataa haiwezekani kuyapokea. Ataambia mtu hayo haiwezekani ndani ya Uislamu kuingia nayo. Kwa hivyo kuna wakati mmoja, kuna mtu mmoja alikuwa anataka kusilimu wakati wa al-Alama huyu Sayyidina Umar bin Abdullah bin Sheikh Abubakar bin Salim, maarufu anaitwa Mwenye Baraka, huyu mwanachuoni mkubwa. Kuna mtu alikuwa anataka kusilimu, akasema mimi nataka kusilimu, lakini kuna jambo linanizuia mimi siwezi kuenda na Uislamu. Akasema kitu gani? Mimi bwana ni mlevi. Akamwambia hakuna tabu hata kidogo, njoo wewe na ulevi wako ndani ya Uislamu. Sisi tunao walevi ndani ya Uislamu. Hakuna walevi ndani ya Uislamu, ndani ya Uislamu. Wako wengi walevi ndani ya Uislamu. Usiku wanalewa, mchana na swali. Au siku zote miezi 11 wanalewa, ikifika Ramadhani wanasimamisha na tiananga au wanaenda kuegesha sasa kwenye bandari. Sasa hapa bwana, mwezi huu hapana kulewa. Tunao Waislamu kama hao, Waislamu poa. Akaamua njoo ndani ya Uislamu na ulevi wako. Kwa hivyo akaingia na Uislamu na ule ulevi akaachana nao. Hii ndio hikma ya kulingania watu. Na haya yote anafanya, hii ni hikma ya kulingania watu. Hapa mlipo hapa, nyinyi mmezungukwa na watu walikuwa sio Waislamu. Lakini haya yakishika nguvu na mkashikamana nyinyi na mkawa mnaambizana, mnaalikana, mnakuja kwa shime, basi hii athari ya kwenda maziarani kwa Zefe na kurudi, leo tumekwenda tu kidogo, mwakani ajalie Mungu izidi idadi na izidi na izidi, mtakuja kupata habari nyewe, watasilimu wenyewe watu bila kukerana, utaratibu kabisa. Na tusikubali peke yetu kwa Waislamu, lazima tuwalinganie na wenzetu. Mtume sana anatuambia ahiba linasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu ambao unapendelea nafsi yako. Wewe unapendelea nini? Tunapendelea kwa Muislamu na unataraji kwamba ufe ndani ya Uislamu. Unajua ukimaliza kufa ndani ya Uislamu utaishi wapi? Peponi. Kwa hivyo mlinganie na mwenzio. Tuwalinganie wenzetu wasioswali, tuwalinganie wenzetu wasiotaka kusoma, tuwalinganie wale ambao hawawatii wazee wao, hawawatii wakubwa wao, tuwalinganie baina mume na mke waliokuwa hawakai kwa uzuri, tuwape nasaha ili wakae kwa wema baina mume na mke, baina wazazi na watoto, ndugu. Na hapa alhamdulillah familia hii mpaka sasa hivi tunaona biashara njema, imeshikana, imeamua kwa makusudi kufanya dua kuombea wazee wao, na wamekutana wote kwa pamoja na wamefanya shughuli kubwa hii, kwanza kuandaa tokea jana, ufunguzi wa msikiti, kulisha watu mchana usiku, leo tena. Hii yote nionyesha kwamba ni hima na imani yao na umoja wao. Mwenyezi Mungu awazidishie, awabarikie, na sisi sote Mwenyezi Mungu atujalie hivyo kwa majumbani mwetu, tushikane kiudugu, wakubwa kwa wadogo, tushikane na wazee wetu na ndugu zetu na watoto wetu. Kwa haya machache sikutaka kuendelea. Huu ni wakati wa kusali na wakati wa kula. Watoto wengine soko sasa matumbo yanaanza kuwacheza, wengine wagonjwa wagonjwa, haiwezekani ukaa na njaa muda mrefu. Kwa hivyo tufike hapa. Wafakana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.